Tutakunywa.
Niacheni.
Chukua pasta. Tulia hapa. Tutakunywa. Twende.
Wewe na ndugu yangu hamkuendana hata kidogo.
Ai.
Ndio maana nikaona mimi ndiye mwanaume tajika kwako.
Mtoto wetu hatapata shida yoyote.
Apate shida nikiwa hapo.
Kai, kweli Mungu ni wa ajabu.
Rudia tena, nataka tu utembee tu pole pole, oye, angalia oye.
Nataka mume wangu anirudie, akuwe anipende kabisa.
Ukiweka mtu asione.
Pia mko na bibi?
Na leo kabosi amekuja na kamatamu leo. Leo kutawika hapa home.
Wepukulu. Mambo?
Habari sana mdosi.
Nani?
Mtoto tafadhali.
Huyu mtoto si wangu mimi.
Akioye.
Huyu mtoto si wangu.
Chukua bag zako. Mtoto. Boy. Mtoto wangu.
Mungu nakutuma ukaondoe kilicho kibaya ndani ya maisha yao na nakemea mapepo waliowaingia mpaka boma yao ikasambaratika.
Yes. Oh God.
Mungu mwema, tembea Mungu wa Israeli.
Yes, God.
Lavender.
Babe, uliachana na huyo?
Nasema uende. Nitaleta panga hata kukata. Ngoja nilete panga sasa. Ngoja panga.
Mungu asanti. Mungu asanti kwa kumrejesha bwanangu.
Karibuni.
Kubwa. Yeah. Kubwa.
Nini unanistua hivyo bana?
Chukua kofia.
Nini unanistua hivyo?
Kitu gani unaanza hapo hata unasahau kufanya kazi? Usikuwe mwanamke, naweza kusaidia, ongea.
Viki, yaani mtu tu kutulia hivi mahali unasema kuna stress. Sina stress Viki. Wewe endelea na kazi nakuja.
Mimi tumefanya hizo siku tumefanya kazi na wewe, naona uko na stress. Niambie.
Boss. Wewe ndio uko ndani ya mawazo yangu ama nini?
Niambie uko na shida gani? Acha kujifanya una stress hapa.
Ah, sawa basi kwa sababu umeinsist.
Nilijua tu, nilijua tu. Niambie.
Unajua wanaume, unaweza nisaidia kweli, na ni shida kubwa.
Niambie bro.
Nakumbuka kuna story fulani nilikupea kuhusu mke wangu wa zamani alikuwa anaitwa Jeniffer, nikakupea story vile tuliishi, vile nilifilisika, vile aliniacha. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa nimekaa hivi nikajirudia. Nikajirudia nikaona ni vizuri nimrudie kwa sababu nimeona uzuri wake umeshinda ubaya wake. Nimeipima kwa uzani.
Ngoja nione. Unataka, uko na bibi?
Bibi niko naye.
Unataka mwanamke mwingine?
Hapana, nataka kumfukuza huyu nilete Jeniffer. Ni tricky. Sasa unaona ni ngumu. Hiyo kitu ni ngumu, sijui kama unaweza nisaidia.
Mkubwa. Ni kama tumemaliza hiyo story. Sasa si masaa ya kufunga tunaweza kesho.
Masaa
Sasa imefika.
yenyewe masaa imefika. Sasa si ni kesho tunakuja kuendelea.
Yes, tunakuja kuendelea kesho.
Usisahau tutoke na cables kwa store.
Ah, tutakuja na cables.
Ah, sawa.
Mkubwa, tuonane.
Salimia bibi na watoto.
Haya.
Jeniffer mpenzi wangu. Unajua ndiye mwanamke ambaye napenda. Dunia hii yote.
Najua.
Ni wewe tu ambaye napenda.
Najua babe.
Na ni wewe tu ambaye unapatikana kwenye mtima wangu. Umesikia? Ndani katikati ya moyo wangu. Moyo ungekuwa kitabu mimi ningefungua tu ujionee.
Wow.
Isiwe tu ninaongea maneno yangu. Uko ndani ya moyo wangu.
Hiyo ni kali. Ile time tulikuwa tumeachana. Gosh, karibu haki hata nikufe. Nimekumiss.
Jeniffer, Hivyo ndivyo wanakujua, lakini kwangu wewe ni kipenzi cha roho. Wacha nikwambie, wacha kwanza nikuombe msamaha kwa sababu ya yale niliyokutenda. Kweli nilikutupa, nikakuacha, nikaoa mwanamke mwingine, Lavenda. Lakini nadhani ni kama aliniwekea dawa.
Alikuwa amekuwekea.
Kama sijakosea.
Alikuwa amekuwekea dawa.
Ni kama kuna nguvu fulani za ushirikina ambazo zimehusika.
You know I missed you. Aki nilikuwa nimekumiss style ingine wa. Hata sijui niseme aje.
Lakini jambo la maana ni kwamba tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Na jinsi ambavyo nimekaa hivi, mimi najihisi kweli mimi ni mwanaume. Yaani nahisi furaha ndani ya moyo wangu sababu nina mpenzi wangu.
Kabisa. Si hata mimi nahisi hivyo hivyo tu.
Pia jambo la maana sana ni kwamba tumerudiana na penzi letu limeanza mkondo mpya.
Yeah. Haki.
Si kama pale awali ambapo tulikuwa tunajaribu, yani tulikuwa tunajifunza mapenzi. Sasa ni wakati mapenzi imeshika.
Imeshika kabisa babe. Aki babe, ni promise kitu moja. Utainiacha tena.
Mimi sitakuacha.
Uniachi?
Sitakuacha mimi.
Promise.
Milele na milele sitakuacha. Mbona nikuache?
Wow. Babe, unajua ninakupenda.
Mbona nikuache Jeniffer?
Nilikuja kujua ninakupenda.
Anaweza kuwa alienda wapi akigaa hii masaa? Ai. Ah. Na achukui simu bado. Kai. Hope aki atachukua.
Jeniffer mpenzi wangu, nina sababu zote za kukupenda wewe. Sababu za kukufanya wewe kuwa mke wangu.
Babe, ni wewe huku umejua hivyo unaenda kuoa sijui nani huyu Lavenda. Kwanza ulimtoa wapi?
Mimi sijaoa.
Umemuoa, si ulikuwa umemuoa babe?
Kuanzia sasa Jeniffer, jua kwamba mimi sijamuoa.
Eh?
Wewe ndiye wangu, kipenzi cha moyo.
Really? Eh.
Tunavyokaa na wewe hivi saa hizi, nahisi moyo ni kama moyo wangu ulikuwa moto ukamwagiwa maji baridi.
Wow.
Tulikuwa tumeachana kidogo, nijipange ili nipate
Kuna mtu anapiga sijui sweetheart, sijui what. Simu. Ya mchukue.
Ni huyo mwanamke, zungumza naye.
Hello love. Ah?
Wewe ni nani wewe? Ati love, love, love ni nani? What are you talking about?
We, ebu goja, we ni nani? Ati nani Jeniffer? Jeniffer ni nani wewe tafadhali? Hebu fanya hivi, patia bwanangu simu tafadhali. Nataka kuongea na yeye. We ni nani? Unafanya nini kwanza na simu ya bwanangu?
Ti bwanako? BM ni bwanako ama ni bwana ya Jeniffer?
Unasikiaga Jeniffer? Jeniffer ndio bibi halali wa BM. Na tafadhali wewe sikiza, hebu just listen. Usitusumbue tena. Umesikia? Usitusumbue. Na hiyo simu usipige tena. Please. Unatusumbua.
Unasumbua wewe.
Shit, aki amekata simu aki walai tena. Ah, no, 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 no. Huyo Jeniffer.
Tutaiachana tena.
Umefanya moyo wangu ukatulia. Ulikuwa unaenda kwa kasi lakini sasa umetulia.
Really? Huh. Ah, hata mimi na feel the same.
Nahisi tu kulala hapa nisiondoke hadi asubuhi.
Lala, you are free to do that. Because I love you so much. Huyo mwanamke hakuna mahali penye mnapatana na yeye tena, si ndio?
Hakuna.
Bidebe.
Hata nataka kesho asubuhi. Unataka nikusurprise? Kesho asubuhi mimi na wewe tunaondoka hapa. Tunaenda wapi? Kwangu.
Eh?
Nataka wewe mwenyewe umfukuze huyo mwanamke.
Wow.
Ni mjauzito lakini nashuku huo ujauzito si wangu.
Yeah, ataenda.
Nataka uende umfukuze.
Ataenda.
Sivyo?
Ataenda.
Umfukuze bila huruma. Mimi nitakuwa nimesimama tu pale tu nikijiangalilia. Lakini nitakuwa upande wako.
Ataenda.
I will support you.
She will go.
Huyo mwanamke hana nafasi. Yeye ni nani pale?
Atajua mimi ni Jennifer.
Yeye ni nani?
Mungu tusaidie. Kai, Mungu wangu. Wewe tu ndio naamini. Msaidie tu popote pale yako. Maana wewe ni mkuu.
Huyu Lavenda lazima aende. She must go. Aende saizi saizi babe. Sawa?
Mpenzi wangu Jeniffer, mimi nilikwambiaje jana usiku?
Lazima aende now. Ataenda.
Nilikwambia ume take over. Umechukua usukani.
Thank you. So, aende.
Do as you wish.
Thank you.
Yeah.
Hey, na leo kamdosi kamekuja na kamadamu hapa hivi. Leo kutawika. Leo nasikia mtu akiwika hapa nyumbani. Mimi ngoja nirudi kwangu. Vitu huku za leo. Mimi siingie huko, mimi siko huko. Boundaries. Huko huko.
Just go.
Nataka kuongea na bwanangu, nataka kuongea na bwanangu.
Toka. Toka.
Aki tafadhali.
Wapi kwa kibati yake?
Tafadhali Oi, mtoto.
Toka.
Sikiza.
Mtoto.
Huyo ndiye mpenzi wangu.
Tafadhali.
Wewe.
Oi, mtoto wetu.
Mtoto wa nani?
Mtoto wetu.
Nashuku huyo mtoto ni wa Wepu.
We.
Oi,
Hebu achana. Hebu achana na yeye. Hebu amka uende. Toka.
Ngoja, sikiza wewe.
Toka uende.
Oi, oi, tafadhali don't.
Toka enda.
Hebu kuja.
Aki, oi.
Toka enda.
Let her go.
Tafadhali.
Toka enda.
Wacha ende.
Aki, oi.
Toka.
Oi, mtoto wetu.
Wewe unanisumbua wewe na nitakutandika.
Nataka kuzungumza na BW.
Nakuchapa, twende.
Oi.
Unanisumbua.
Oi.
Hebu toka.
Oi.
You're disturbing me. Hebu toka.
BW. Mpenzi wangu.
Please. Oh.
Oi, mtoto wetu.
Penzi yako mlitoana naye wapi? Twende.
Ah, niache, niache.
Twende.
Tafadhali.
Madamu usikize.
Bien.
Madamu usikize.
Mtoto. Oye.
Wewe enda leo, wewe si wa huku tena. Wewe enda na maisha yako, enda. Enda. Sikizi leo wewe si kusema, mimi ndo kusema hapa.
Akiwe. Niche bwanangu.
BM ako huko.
Sikiza Wepu, nakwambia aje.
Bwanangu.
Huyu mwanamke sitaki kumuona hapa.
Oye, bien.
Aende kabisa.
Leo BM na madam ndio kusema, wewe ni nyumbani leo.
La sivyo mshahara itakosa. Aende kabisa mama.
Leo mimi nishafunga gate, kazi mshahara nasubiria mwisho wa mwezi. Tuonane salama madam, fika salama, tembea na majira.
Oye.
Tembea na majira.
Fungua tu.
Leo BM kataa maneno yako.
Fungua. Fungua.
Leo BM nakataa maneno yako. Tuonane madam, safiri salama. Tembea na majira.
Akiwe, tafadhali soja. Soja tafadhali.
Tafadhali tafadhali ungeambia BM. Mimi si wa tafadhali.
Oye.
Tuonane salama. Ndio hiyo gate ingine. Hapo ndani kufungulia gate ingine.
Lavenda mwanangu, karibu nyumbani. Karibu, karibu mwanangu. Karibu. Karibu nyumbani. Karibu. Huwa waonekana mchovu, huna raha mwanangu.
Sina raha.
Shinda gani? Karibu, karibu. Sijali, umefika nyumbani. Umefika nyumbani mtoto wangu. Karibu, karibu ndani. Karibu. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na shida mwanangu. Pole, pole, pole tafadhali, tafadhali, tafadhali. Umefika.